Yes, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko fresh. Miongoni mwa story ambayo of course tumeweza kuifumania huko ndani kwa ndani ni story ya kuhusiana na Zuchu, hali yake, hali ya Zuchu ya sasa hivi, namna ambavyo imekuwa. Tunafahamu Zuchu sasa hivi amepunguza mizunguko mingi sana, na ndio maana aliamua kuja na Zuchu Imbeju Master Classic ambayo of course imekuwa ni sio ya kumwenyesha enyesha sana, imekuwa sio ya kumfanya zurure zurure na vitu kama hivyo, ila limekuwa ni tukio ambalo linamweka mahali sehemu moja kwa ajili ya kuendeleza harakati zake na vitu kama hivi hapo, na limekuwa likipokelewa vizuri sana. Sasa kulingana na hali yake ya sasa hivi, tunafahamu Zuchu ni mjamzito na tunafahamu miezi inazidi kwenda, alichokuwa na kificha kinaonekana sasa hivi, hivyo hawezi kufanya mambo magumu. Sasa kwa hii hali alionayo, inasemekana kwamba Zuchu sio muda mrefu anakwenda kujifungua na tayari maandalizi yote yameshawekwa sawa. Hii ni kwa mujibu wa mtu wake wa karibu, tunafahamu kama Shamila, ambaye of course tunafahamu Shamila ana restaurant yake moja ambayo of course wasanii wengi wanapenda kwenda kula pale na wachekeshaji. Sasa katika baadhi ya marafiki ambao walikwenda pale walikuwa wakipiga story na Shamila, so wakawa wanauliza kuhusu hali ya Zuchu, na yeye mwenyewe akalopoka akasema kwamba kwa sasa hivi bosi hawezi kuzurura zurura sana, hawezi kwenda kumsupport Diamond au kwenda kwenye show yoyote kwa sababu ya hali yake. So imebakia siku chache, wiki chache kuweza kujifungua. Kwa hiyo katika zile wiki za kujifungua za ujauzito mpaka kwenda kujifungua zimebakia chache sana kwa Zuchu aweze kujifungua. Kwa hiyo hali ya Zuchu bado kidogo, naye pia atuletee mtoto wa taifa hapa kama ambavyo Wema Sepetu alivyotuletea mtoto wa taifa Oli, au sio, na vitu kama hivi hapo. So mimi nimekusogezea hii hapa, na imani hii itaenda kukata midomo yote ya wale wote ambao walikuwa wanasema Zuchu sijui ni aje, lakini pia upande pia wa Zuchu, wao pia walikuwa wanaficha hili kwamba sio mjamzito mara nini na vitu kama hivi hapo. So na imani nao pia watakwenda kuumbuka. Kwenye upande wako comment, dondosha comment hapo tukae sawa.